Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na moja taarifa tulizoko nazo ni kwamba naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev hajakataza kuibuka kwa maeneo mapya nchini Urusi. Anasema kwa kweli uzoefu huu wa ushirikiano wa Donbas na Novorossiya unaweza kuwa na manufaa katika siku zijazo pia, ikiwa mkoa mpya lakini ya karibu sana itaonekana katika nchi yetu hivi karibuni. Hili linawezekana kabisa. Jamhuri ya Donetsk na Lugansk Peoples, mikoa Zaporizhzhia na Kherson zikiwa ni sehemu ya Urusi kufuatia kura ya maoni zilizofanyika huko Septemba 23 na 27 mwaka 2022. Crimea na Sevastopol zilirejea Urusi kufuatia kura ya maoni ya Machi 2014 iliyofanyika wakati wa mapinduzi nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita, ambapo huko taarifa kubwa tuliyoko nayo ni kwamba wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi 200 huku wanajeshi watatu wakijisalimisha katika eneo la mpakani la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumamosi. Katika saa 24 zilizopita, hasara za jeshi la Ukraine zilifikia zaidi ya wafanyakazi 200, tanki moja, gari moja la kivita la Bradley lililotengenezwa Marekani. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 40,460 tangu lilipovamia eneo la mpakani la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumamosi. Vile vile vikosi vya Ukraine vilijaribu kushambulia Donetsk kwa makombora masafa marefu, lakini shambulio hilo lilizuiliwa na mfumo wa ulinzi wa makombora wa Urusi. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema kupitia Telegram. Aliongeza kuwa vitu viwili vya miundombinu vya kiraia pia viliharibiwa katika wilaya mbili za Gorlovka siku ya Ijumaa. Anasema wapiganaji wa Kiukraine walifanya mashambulizi 6 ya silaha, mizinga milimita 227 ya rocket na mizinga 155, alibainisha. Hapo awali huduma za dharura zilisema kwamba kombora la Ukraine lilidunguliwa katikati mwa jiji la Donetsk siku ya Ijumaa. Wimbi la mshtuko pia lilivunja madirisha katika majengo kadhaa. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alianzisha mashambulizi mapya ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine ambayo yanatarajiwa kuanza mwishoni mwa Disemba. Mwanablog wa Ukraine Anatol Shari anadai. Zelensky, mashambulizi mapya na mauaji ya maelfu ya askari wa Ukraine yataanza baada ya Disemba 20, alisema. Hakufichua katika mwelekeo gani askari wa Ukraine watajaribu kusonga mbele. Mnamo Disemba 12, mbunge Verkhovna Mariana Bezuglaya alishutumu wafanyakazi wa Ukraine kwa vifo vingi vya watoto wachanga. Hapo awali BBC ilisema ikinukuu vyanzo vyake vya wafanyakazi kwamba Ukraine inaona kuwa haiwezekani kufidia kiwango cha sasa cha majeruhi bila kupunguza umri uliopo wa uhamasishaji wa miaka 25 hadi miaka 18, na jeshi la Ukraine linakabiliwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kufanya mashambulizi kadhaa ya makombora kwenye jiji la Donetsk. Msemaji wa huduma za dharura za eneo hilo anasema. Huduma za dharura za eneo hilo zilisema hapo awali kwamba kombora la Ukraine lilidunguliwa katikati mwa Donetsk. Wimbi la mshtuko pia lilivunja madirisha katika nyumba kadhaa. Hayo yakiendelea, gazeti la New York Times linadai kuwa mzozo wa Ukraine huenda ukaisha mwaka ujao. Kulingana na Julian Barnes wa New York Times, 2025 itakuwa mwaka wa mazungumzo na ushindi wa Trump katika 2025 utatumika kuharakisha mazungumzo ya amani. Mwandishi anasema kuwa rais mteule anataka mazungumzo yaanze hivi karibuni. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa Urusi inaona kuwa inawezekana kufanya mazungumzo na Ukraine kulingana na makubaliano ya Istanbul, lakini Kiev inapinga hili, hivyo Moscow inaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi. Mnamo Juni 14, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wakati wa mkutano na bodi ya Wizara ya Mambo ya Nje kwamba suluhu la amani la mzozo wa Ukraine halitawezekana bila ushiriki wa Urusi na mazungumzo ya ukweli. Putin pia alitaja masharti ya utatuzi wa hali ya Ukraine ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya, kukataa kujiunga na Kiev katika NATO, kuondolewa kwa vikwazo vyote dhidi ya Urusi na kuimarisha msimamo wa Ukraine usioegemea upande wowote, usiofungamana na upande wowote na usioegemea upande wowote, yaani hali ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwa kivita ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200 katika eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Ikiwa na maana hasara tangu kuanza kwa uhasama kwenye mkoa wa Kursk zimezidi wanajeshi 40,000 260. Vile vile, Waziri Mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, mmoja wa watu ambao wanapambania amani iweze kurudi katika eneo la Kiev pamoja na Moscow, anasema kuwa Moscow ilikubali kufanya mabadilishano ya wafungwa kipindi cha Christmas na Ukraine. Vile vile takriban raia milioni 7.5 wa Ukraine ambao walikimbia nchi kutokana na uhasama wamesalia Ulaya, Marekani na Canada. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anasema akizungumza kwenye meza ya duara iliyoandaliwa na tovuti ya habari Levi Bereg. Kulingana na taarifa, anasema tunazungumza kuhusu watu milioni 7.5 wa Ukraine nje ya nchi. Alidai kuwa wizara ya umoja iliyoanzishwa hivi karibuni itafanya kazi ya kuwarejesha makwao watu hawa na kuwajumuisha katika uchumi wa Ukraine kupitia njia zingine. Hatua moja inayowezekana hapa itakuwa kupitishwa kwa sheria ya uraia wa watu wawili ili watu wasipoteze uhusiano na nchi yao, alielezea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanashika kasi, Rais mteule wa Marekani Donald Trump huenda akakata matarajio ya Ukraine kujiunga na NATO. Habari za NBC zinaripoti zikinukuu vyanzo. Kulingana na ripoti hiyo, hatua hiyo inaweza kuifanya Urusi kukubali mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine. Akiwa kwenye kampeni, Trump alisema mara kwa mara kwamba atapata suluhu la kidiplomasia kwa mgogoro wa Ukraine hata kabla ya kuapishwa kwake. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alitaja masharti ya kusuluhisha mzozo huo ambayo ni pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya, kukomesha matarajio ya Kiev kujiunga na NATO na kuondoa vikwazo vyote vya magharibi dhidi ya Moscow na dhamira ya Ukraine ya kudumisha kutofungamana na nyuklia na mengineyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kupitia pia NBC News inasema rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump alifanya mazungumzo na maafisa wa Marekani na Ukraine kama sehemu ya juhudi ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria Peter Szijjarto anasema serikali ya Hungaria inatumai kuwa Ukraine hatimaye itakubali kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa wa vita na Urusi wakati wa kipindi cha Christmas. Alikumbuka kwamba waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban alielezea mpango huu mnamo Disemba 11 katika mazungumzo ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin Budapest, kisha akaileta kwa Kiev, lakini Volodymyr Zelensky alikataa pendekezo hilo. Vile vile, serikali ya Ukraine imeidhinisha kuvutia dola bilioni 15 kutoka Benki ya Kimataifa ya Ujenzi na Maendeleo hadi Kiev kama sehemu ya mpango uliokubaliwa hapo awali wa G7 wa kutenga mkopo wa dola bilioni 50 unaoungwa mkono na faida iliyopatikana kutoka kwenye mali iliyokamatwa ya Urusi. Taras Melnychuk, mwakilishi wa serikali ya Ukraine, anasema serikali imeidhinisha kuvutia ruzuku kwa msaada wa bajeti kutoka Benki ya Kimataifa ya Ujenzi na Maendeleo, ikifanya kazi kama taasisi ya utendaji ya kituo cha wapatanishi wa fedha kusaidia katika kuvutia rasilimali kwa uwekezaji katika kuimarisha Ukraine kwa kiasi cha hadi dola bilioni 15, Melnychuk aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Mapema Disemba, serikali ya Ukraine ilichapisha masharti ya kupokea fedha kwa kutumia mali ya Kirusi iliyohifadhiwa. Mapato ya mkopo yanatolewa kupitia kituo cha wapatanishi wa fedha ambacho kilianzishwa na Benki ya Dunia mnamo Oktoba 10 ili kuwezesha uhamasishaji wa rasilimali kwa wawekezaji nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile gazeti la New York Times linasema Kiev inakabiliwa na matarajio ya kutatiza, kwani wanajeshi wa Ukraine huenda wakakabiliwa na uhaba mkubwa wa askari wenzao. Gazeti la New York Times limeripoti likinukuu data za kijasusi. Vile vile ni kwamba nchi za magharibi zinadai kwa unafiki kwamba uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine hautajumuisha kuhusika moja kwa moja katika mzozo wa Urusi, lakini madai kama hayo hayaakisi ukweli. Afisa wa zamani wa Ufaransa na mchambuzi wa kijeshi Guillaume Ankel anasema katika mahojiano na gazeti la Uswizi la Le Temps. Kulingana na mtaalamu huyo, wanachama wa kikundi cha mawasiliano cha muundo wa Ramstein juu ya usaidizi wa jeshi kwa Ukraine wanajadili uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa magharibi kwenye maeneo ya nyuma ya Ukraine kusaidia vikosi vya jeshi la Ukraine na kuwawezesha kusonga mbele. Hata hivyo, mtaalamu huyo alibainisha kuwa mstari wa mbele haupo tena kwa sababu nusu ya makombora yanafanywa kutoka umbali wa masafa marefu. Anasema tusijidanganye, hata chini ya hali hii askari wa magharibi wangeuawa.
Hata tukidai kwamba hatuko mstari wa mbele, haimaanishi kwamba hatushiriki moja kwa moja katika migogoro. Tumejiunga na mpira wa wanafiki. Ingawa wazungu wamehusika katika mzozo tangu mwanzo wa kusambaza risasi, silaha, washauri na ujasusi, wanakataa kukiri kwamba wako vitani. Huu ndio mstari mwekundu wa kweli, kutambua ukweli huu, afisa huyo wa zamani aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imetenga hryvnia bilioni 1.1 sawa na dola za Kimarekani milioni 26 na laki 3 kwa brigedi za jeshi la nchi hiyo kwa ajili ya kununua ndege zisizo na rubani na kushughulikia mahitaji muhimu. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anaripoti kwenye chaneli yake Telegram. Hayo yakishika kasi, inaelezwa kwamba Rais wa Marekani wa sasa Joe Biden kupitia utawala wake anakusudia kuongeza kasi ya uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine ili kuhamisha kiasi kikubwa cha silaha hadi Kiev kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump. CNN imeripoti ikinukuu vyanzo aminifu katika utawala wa rais anayemaliza muda wake wa Marekani. Kulingana na moja ya vyanzo vya kituo cha televisheni Marekani, itaipatia Ukraine mamia maelfu ya risasi, maelfu ya rocket, mamia magari ya kivita na uwezo mwingine muhimu kufikia katikati ya Januari. Walakini hii inamaanisha sio kifurushi kipya cha msaada, lakini uwasilishaji uliopangwa hapo awali ambao Washington inataka kuhamishia Kiev kabla ya Biden kuondoka madarakani. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan amekabidhiwa uratibu wa kazi hii. Kulingana na vyanzo, tatizo kubwa la Ukraine bado ni uhaba wa wafanyakazi badala ya silaha. Ukraine kwa sasa haihamasishi au kutoa mafunzo kwa askari wa kutosha kufanya kazi katika vitengo vyake vya mstari wa mbele, moja ya vyanzo vilisema. Kanali hiyo ya televisheni inatilia maanani kwamba vitendo vya utawala wa Marekani vinapingana sana na nafasi ya rais mteule Trump. Kwa hivyo, katika mahojiano na jarida la Time lililochapishwa siku ya Alhamisi, mwenyeji wa baadaye wa ikulu ya White House alikosoa uamuzi wa Biden kushambulia Urusi kwa makombora yaliyotengenezwa na Amerika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliripoti moja ya shambulio kubwa zaidi kwenye mfumo wa nishati nchini mwake kufuatia milipuko mingi. Anasema moja ya mashambulizi mabaya zaidi kwenye miundombinu yetu ya nishati hadi sasa imefanyika. Hapo awali ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia kote Ukraine, huku milipuko mingi ikirekodiwa katika maeneo ya Odessa, Vinnytsia, Ivano-Frankovsk, Cherkasy. Pia milipuko ilisikika katika eneo la Kiev, Kremenchug, Kharkov na pia katika mikoa ya Kiev, Lvov, Ternopil, Kharkov na Khmelnytsky. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.